Taarifa yetu hii tathmini inatoa hali ya utetezi wa haki za binadamu mkoa wa Shinyanga. Tunaposema hali ya utetezi wa haki za binadamu mkoa wa Shinyanga, maanake tunaangalia kazi ambazo zinafanywa na wanachama wetu za utetezi na maeneo ambayo wanafanyia utetezi, kama kuna mafanikio au bado changamoto zinaendelea kuwa kubwa, lakini pia na changamoto ambazo wanakumbana nazo wakati wa utetezi. Kwa ujumla wanachama wetu hawa katika mkoa wa Shinyanga kazi zao nyingi zimejikita katika maeneo kama matatu manne hivi ya utetezi wa haki za binadamu. Kwanza ni kwa maeneo ya kupambana na ukatili wa kijinsia. Karibu wanachama wetu wote wanafanya maeneo haya. Na eneo lingine ambalo wanafanya kazi ni kupambana na masuala ya ubakaji na ulawiti. Na eneo lingine wanalofanya kazi ni kutoa huduma mbalimbali za kiafya. Karibu wanachama wetu karibu wote wanafanya maeneo hayo kutoa huduma mbalimbali za kiafya, kwa mfano katika maeneo ya HIV, AIDS, ukimwi, masuala ya elimu mbalimbali ya kiafya kwa mabinti, huduma mbalimbali katika mashule, elimu za kiafya, wengi wanafanya hayo na wamekuwa na wafanyakazi ambao ni biomedics ambayo wanakwenda vijijini wanafanya kazi kwa kushirikiana na ustawi wa jamii na idara za afya. Kwa hiyo ni kazi nzuri ambazo zimekuwa zikifanywa, na lakini pia kusaidia watoto ambao wanapata mimba, kesi za watoto wadogo kupata mimba na kujitahidi kuwa na vituo salama kwa ajili ya kuwarudisha kuendelea na elimu. Lakini pia haki, utetezi tu wa haki za binadamu kwa ujumla wamejitahidi katika maeneo kadhaa. Na watetezi wetu hawa wanafanya hiyo kazi kwa sababu mkoa wa Shinyanga ukiukwaji wa haki za binadamu, kama tukikaa tukazungumza tukasema leo mkoa wa Shinyanga ukiukwaji wa haki za binadamu ambao uko kwa hali ya juu ni upi? Nyinyi waandishi wa habari mnajua masuala ya ukatili wa kijinsia, mifumo ambayo inamkandamiza mwanamke na binti ni mikubwa sana katika mkoa huu, na ndio maana tunashukuru kwamba mkoa umetengeneza mpango mkakati wa kupambana na ukatili na masuala ya kijinsia, kwa sababu mkoa huu unaongoza sana kwa matukio kama hayo. Ubakaji uko kwa asilimia kubwa sana. Nadhani takwimu mkifuatilia polisi mtakuta kwamba kila mwezi si chini ya matukio 500 yanajitokeza ya masuala ya ubakaji, lakini pia masuala ya watoto kupata mimba wakiwa mashuleni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni matukio ambayo matukio ya ukeketaji yako kidogo sana katika wilaya ya Kishapu, labda kwa sababu nao wanapakana na zaidi na mikoa ambayo inakumbwa na tatizo la ukeketaji, lakini pia wanachama wetu wanafanya kazi maeneo hayo yote. Tumeona miradi ambayo kama mfano kuwepo kwa redio, wengine wamefungua vituo salama vya watoto, wengine wamefika hatua wamekuwa wakitoa legal aid, msaada wa kisheria kwa migogoro mbalimbali ya mirathi, wajane, ardhi. Kwa hiyo kazi zote hizo zimefanywa kwa ustadi mzuri na wanachama wetu hawa, lakini jambo la msingi na la muhimu ambalo tumelipata pia ni kwamba wanafanya vizuri kazi kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za serikali ambazo kwa mfano ustawi wa jamii, polisi, maendeleo ya jamii na serikali za mitaa. Wanachama wetu wengi wamekuwa wakifanya kazi hizo, na kwa mfano hapa Uweso Radio imekuwa ikijitahidi kutoa elimu mbalimbali kupitia redio. Kwa hiyo hali ya haki za binadamu, kila mkoa una changamoto zake. Ukienda kwa mfano mikoa mingine utakuta matukio tofauti kabisa na haya tunayozungumza mkoa wa Shinyanga, kulingana na hali halisi ya kiuchumi, ya kisiasa na kijamii. Lakini hali ya kiuchumi, kisiasa na kijamii mkoa wa Shinyanga imejikuta kwamba ikisababisha kuwepo kwa ukiukwaji wa haki za binadamu ambao unafanywa zaidi na wananchi dhidi ya wananchi wenzao, manake wanaume dhidi ya kina mama, ukandamizaji, ukatili, na watoto wanakuwa kwenye mazingira magumu sana, vulnerable groups.
Au makundi ambayo ni hatarishi. Pia ni maeneo ambayo wanachama wetu wanafanya kazi katika maeneo hayo. Kwa hiyo wamefanya kazi kubwa ambayo nyinyi kama waandishi wa habari muendelee kuwa nao pamoja kuibua matatizo ya kijamii, na ili sasa hali ya utetezi ionekane kwamba ina faida kwa jamii na jamii iweze kuelimika kuhusu haki za binadamu. Jamii bado inahitaji sana elimu kuhusu haki za mtoto wa kike, haki za mwanamke. Katika mkoa huu wa Shinyanga bado jitihada nyingi zinafanyika, zinahitajika kuhakikisha kwamba masuala ya ukatili, unyanyasaji wa kijinsia, masuala ya ubakaji wa watoto na mbaya zaidi mambo mengi yanafanyika katika family level, katika level ya familia. Kwa mfano ubakaji, unakuta wazazi walezi ndio wanaobaka watoto. Matukio hayo yamekuwa ni mengi kutokana na taarifa tulizopata kwa wanachama wetu. Matukio haya yamekuwa yakijiongezeka sana na yanatokana zaidi na kwamba wazazi, familia wanahusika kwa namna moja au nyingine. Watoto walioko kwenye vituo tuliovitembelea, baadhi wamefanyiwa ukatili wa kijinsia, ubakaji na wazazi wao kabisa wa kuwazaa, walezi wao wa kiume, baba zao. Kwa hiyo ni changamoto ambayo nadhani tunahitaji kufanya kazi na kuibua kwa pamoja. Watetezi wa haki za binadamu mfanye kazi na waandishi wa habari ili kuibua masuala. Uzuri serikali iko karibu sana na taasisi hizi na katika eneo hili la na ndio maana imefika hatua na wao mkoa kama mkoa wakatengeneza mpango mkakati wa kutatua changamoto hizi. Kwa hiyo tutumie fursa hiyo kwamba serikali ipo pamoja na iko karibu katika eneo hili. Wadau, asasi za kiraia, watetezi wa haki za binadamu wako katika eneo hili. Kwa hiyo wote kwa pamoja mkishirikiana, naamini mnaweza mkaigeuza mkoa wa Shinyanga na baadaye masuala yote, dhana potofu dhidi ya watoto wa kike, kwamba mtoto wa kike anapaswa kuolewa tu asiende shule, masuala yote ya unyanyasaji wa kingono yote yakamalizwa na ikawa ni sehemu salama kwa mtoto wa kike, na baadaye sasa watoto wakapata fursa za kimaendeleo kwenda shule na kuisaidia jamii yao kusonga mbele. Kwa hiyo kwa ufupi, tathmini ni kwamba ya ziara hii kwa wanachama wetu mkoa wa Shinyanga, kazi mnayofanya ni kubwa, lakini bado changamoto za utetezi katika maeneo ambayo wanafanya kazi za utetezi yanahitaji nguvu za ziada, na wao wenyewe hawawezi kufanya hivyo bila kuwa na ushirikiano na viongozi mbalimbali wa serikali, bila kufanya ushirikiano na taasisi za habari kama nyinyi kuibua matukio. Tunafahamu kwa mfano hapa Kahama kuna matatizo ya migogoro ya ardhi, kuna migodi, changamoto zipo, lakini vyote hivi vinahitaji ushirikiano wa pamoja. Mkoa wa Shinyanga una rasilimali pia za madini ambazo migogoro yanayotokana na migodi ni sehemu pia ya changamoto za haki za binadamu katika mkoa huu, na ndio maana unaona hata juzi kuna mgodi ambao wananchi wamepata fidia baada ya mawakili kuendesha kesi kwa kushirikiana na mawakili huko Uingereza na baadaye kupata fidia. Sijui nadhani mnafahamu. Si mnafahamu eh? Kampuni ya Petra Diamonds. Si mnafahamu ishi nani? Diamonds iko mkoa, iko wilaya gani?
Kwa Kishapu, sio ile ya Mwadui Kishapu.
Eh? Eh? Mwadui si ndio inatoa Diamonds eh? Yeah. Kwa hiyo kuna fidia ambazo wananchi watahitaji wazipate kutoka kwa kampuni hiyo ambayo inachimba madini kule. Kwa hiyo migogoro kama hiyo inatakiwa iibuliwe na ninyi waandishi na watetezi wa haki za binadamu, na baadaye sisi wengine huko tuungane kwa pamoja kuwasaidia kuhakikisha kwamba haki zinapatikana na mkoa mzima unakuwa unaheshimu na kulinda haki za binadamu.